E bwana, mambo vipi? Sasa kutokana na mambo yanayozidi kuendelea katika mitandao ya kijamii, taarabu zimekuwa nyingi sana badala ya kazi za serious. Dada kama dada, huyu msanii mkongwe anayefahamika kama RayC ambaye kwa sasa amepumzika kwa muda mrefu sana kimuziki, ambapo zamani alikuwa anatikisa sana muziki wa Bongo Flava. Mwanadada RayC ameonekana kuchukizwa sana na mambo yanayoendelea sasa hivi katika mitandao. Muziki umekuwa ni muziki wa kiki, kuimbiana taarabu na mambo kama hayo. Muziki wa Bongo Flava unakoendea ni kubaya kwa namna moja ama nyingine. Sasa ameamua kuandika haya, ameanza kwa kusema tunawakubali kinyama, sema mnatuletea pwagu na pwaguzi taarabu, na nyie ni watoto wa kiume afu mko juu vibaya vibaya. Sasa wakati mnapoteza muda kushushuana na kubishana, wenzenu wanabeba mpaka kwenye magramu. Hukumbi mshaachiwa sasa. Msituzingue na nyie. Alafu kumbukeni hii ni Insta na mna mashabiki nje ya Bongo wanaowafuatilia. Msizani hawaoni huu upupu wenu, wanaona vyote na yote, na hao wasanii wa nje nchi jirani ambao ndo wanaopambana nao kufikia walipo, nao wanayaona, alafu wanawachora tu kinyama. Hapa ni Instagram, sio Bongo. So mnachoposti ni kinacho trendi ni Instagram, ni muda mrefu kinaonekana kote kwa kweli. Kinajichoresha, yaani kwa kipindi ni noma sana. Hata kama ni mashindano, sio kwa staili hii mnazozileta na kiki zenu za ajabu ajabu. Ameendelea kwa kusema hata amfanani, mnazingua kinoma. Hacheni hizo, ingeni studio muendelee kuwakalisha vile vile mlivyotuzoesha. Haya mnayoyafanya sasa ni ya kibwege sana, afu ya kishamba mno. Naomba mfocus, acheni hizo, na mkilewa sifa za kibwege kama hizi mnakoelekea mnakuja kuonekana na mtakuja kuwekeana hadi sumu. Nimalizie kwa kusema haya, mkataeni huyo pepo maana kasha waingia. Hayo ni maneno ya mwanadada RayC ambaye ni msanii wa zamani, sasa hivi ameamua kupumzika na kuachia vijana wafanye kazi. Sasa naona vijana badala ya kufanya kazi ambazo ni serious wanazingua kuimbia na taarabu na kiki kama hizo ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa katika baada ya dada kuandika haya, watu wengi wamekuja na comment kumsupport dada kwamba ameandika kitu kizuri. Mwingine amekomenti kuwa mbona zamani Insta haikuwepo na mlitoboa na tukawapenda na tukapenda kazi zenu, hongereni na wala hamkuwahi kudhalilishana wala kukashifiana. Sijui kimetukuta nini wabongo, ila naamini haya makundi ndiyo chanzo cha yote haya. Mwingine akasema kuwa nimeliwaza hili sana, bongo hapa tumezidi kiki za ajabu na za kipuuzi mno. Ndio maana hatusogei kokote, ndio maana kuna watu tuna wa appreciate vitu vyao nchi nyingine. In short, bongo hakuna mambo mazuri. Amemaliza kwa kusema hivyo. Mwingine akasema kuwa kama wana akili watatuelewa tu dada yangu, ila hawa jamaa ni mieyushu sana isee. Sijawahi kuona watu ambao wanafanya mambo ya ajabu na ya kusikitisha mno. Mwingine akasema kuwa kweli kabisa, maneno yako ni ya kweli, ushamba mwingi ndio wao, na yote hii ni kwa sababu ya kukosa elimu. Komenti zimekuwa ni nyingi sana baada ya mwanadada RayC kusema maneno kama hayo. Mtu yote akisema kitu ambacho ni cha muhimu na kinaeleweka, lazima watu wengi wakisupport. Ngoja niishie hapo, maana komenti zimekuwa nyingi nyingi sana na muda ni mchache.